Punguza Diarra. Diarra sio kupunguzwa. Diarra hafai kupunguzwa. Diarra ni kipa mzuri, unampunguzaje? Piga ukifika golini, unataka kumpunguza. We Messi. Umeona? Kwa nini unakosa? Yaani sasa ile ndio kwa goli, ilikuwa draw hii mechi. Ilikuwa draw.
Unahisi mabeki wa Yanga walimkaba sana Ateba kutokana na maneno yake kabla ya mechi?
Na Ibrahim Bacca aliambiwa Ateba asipite. Ibrahim Bacca ndo kaambiwa kabisa Ateba asicheze. Umeona? Lakini kwa quality ya Ateba kaonyesha anacheza nini. Lakini alichoniboa mimi, kwa nini utake kumpunguza Diarra? Diarra sio kumpunguza, Diarra ni kipa mzuri. Unampiga chenga kipa anatumia mikono, unatumia miguu.
Mechi ya nne mfululizo mnapoteza mbele ya mtani wenu. Unadhani hii inaafifisha utani wenu?
Utani unaenda kufa. Utani unaenda kufa. Kwa sababu utani unaenda kufa kwa sababu sisi tumekuwa wateja.
Utani? Kwa nini?
Tumekuwa wateja, mechi ya nne mfululizo tunafungwa. Yanga anaenda kuwa mpinzani wa nani? Mpinzani wake sisi. Anaenda kuwa mpinzani wa nani? Mara nne mfululizo tumekuwa wateja sasa. Mara tano tutafungwa tena, mara sita tukifungwa, yeye atakuwa Yanga anaenda kucheza na nani asishinde?
Kikosi cha Simba ni kama kipya kwa asilimia kubwa, lakini mmepata muunganiko ndani ya muda mfupi. Hauoni kwamba bado mnatakiwa kukipa muda kikosi chenu, bado mnatengeneza timu?
Mchezaji mzuri automatically anaendana na mfumo wa kocha anachokizungumza. Umeona, mchezaji mzuri anaingia moja kwa moja kwenye kikosi na kikosi anafanya kinakuwa bora. Sababu mimi naamini mpira kwa mchezaji ambaye anajua mpira anaenda kuwa bora kwa muda mfupi sana. Kwa nini tumeshindwa kuwa bora na tumesajili wachezaji wazuri? Basi kunakuwa na gap ambao tunaona kabisa kuna wachezaji ambao wakitoka hatuna mtu wa kufanyaje wa kureplace. Kama katoka Abdulrazak Hamza, nani unamuweka pale? Kaingia yule jamaa kapiga nyuma kidogo, tutaka tufungwe pale. Ingekuwa quality ya Musonda iko juu zaidi. Kweli. Umeona? Haya, tunamtoa Kibu Denis, tunamuingiza Kijili. Which kwa nini tunafanya hivyo? Umeona? Katoka kutoka tu Kibu Denis. Wakasema amemtoa Kibu, kamuingiza Chama. Kama umejua ya Ukose atasogea mbele, hakuna mtu wa kumzuia. Umeona? Atasogea mbele lakini ya Ukose kwa hapandi kwa sababu Kibu Denis anapeleka mashambulizi kwa kasi. Umeona? Haya. Leo hii tunaenda tukipita mtaani tunasema Yanga ni na quality, Yanga bora. Ni kweli. Yanga ni bora kila sehemu ana deserve kufanya hicho. Umeona quality ya Clatous Chota Chama ameenda kuonyesha kwamba yeye ni nani. Umeona nini anakifanya, ni kitu gani anakitengeneza. Umeona Clatous Chota Chama faulu yake ameenda kuzaa goli. Ingekuwa sio Chama kuingia. Umeona? Kwa hiyo Gamondi amejaribu kuangalia gap gani nilitumia kutoka Kibu Denis kumuingiza Chama. Goli. Na mimi nilizungumza hapa, nimekaa na wenzangu pale, naambia kutoka Kibu anamuingiza Chama tunafungwa. Yaani kweli.
Kuna tofauti ya mchezo mmoja na mpinzani wako. Endapo atashinda kiporo chake atakuwa na gap la pointi 5. Unahisi mbio za ubingwa zimeisha kwenu?
Nakwambiaje? Tunza hii. Ubingwa ni wa Yanga. Ubingwa ni wa Yanga.
Lakini ndio kwanza mechi ya 5 tu.
Mimi ndo nakwambia ubingwa ni wa Yanga. Ubingwa wetu ulikuwa uwepo leo, tungemfunga mtani kuisha. Lakini tayari tu hapa tayari tushapoteza. Tayari tumeshatoa ile confidence ya kusema Yanga tutamfunga mechi inayofuata. Tunaenda kumfungia wapi? Na maana ataenda kujipanga asiweze kudondosha point. Umeona? Haya, leo hii tunasema tunaenda kutengeneza kikosi, tunaenda kujiunda tena upya, tumfunge Yanga kwa mara ya pili. Ni uongo, ni uongo. Wachezaji ni wale wale. Wachezaji wenye quality ni wale wale wa Yanga na wachezaji wa Simba ni wale wale. Tunaenda kuvua dirisha dogo, tunaenda kumchukua nani? Tunaenda kumtoa nani kwa kikosi chetu?
Mpanzu ataongezeka.
Mpanzu hawezi kuleta chachu kubwa kusema yeye ndo peke yake ataweza kutengeneza. Tuna mabambo pale, tuna nani, tuna Ahoua, tuna wachezaji wazuri, lakini bado kuna quality Yanga wanayo, yani unaenda kuiona kabisa. Ya, sijui nisemeje, naumia yangu.
Sana, pole sana.
Asante.
Pole pole pole. Kuna nini? Nawashukuru sana refari. Kwanza ningependa kutoa mawazo yangu kwanza kwa TFF.
Lazima umshukuru.
Marefari wa Ndondo Cup msituletee katika game kama hii.
Wanatuharibia.
Karibia mpira. Unaona hii naomba tuwe serious kabisa.
Ya.
Huyu refari kila siku ni yeye tu, kama kwa Simba na Yanga yeye tu. Wana interest gani na huyu refari ya TFF?
Na bado kila mechi lazima pango yeye. Vipi kuhusu offside?
Offside bwana, offside vile
Lile ilikuwa ni goli la halali ama sio la halali?
tulifungwa sisi. Ile goli sio goli, offside kabisa.
Katembo, Mungu anakuona.
Ananiona kabisa ni kweli offside.
Ni kweli?
Yaani offside nikaanza.
Unaona?
Yule refa alikuwa angalia, lazima nikaanza yeye.
Ni kweli. Lakini
Faulo nyingi tunachezewa, refa anambia twende tu. TFF hebu angalieni, badilisheni bwana. Kila siku yeye wana nini? Huyo kila siku mmoja nini? Kila siku mmoja anapiga kelele wewe. Angalieni ukisikia kuna makelele kelele sana kuchunguza kuna kitu pale.
Anaharibu mechi.
Karia.
Hebu sikiliza hiki kitu nakwambia.
Tunakwambia
Watu wanaandaa timu wanatumia pesa nyingi sana. Mpumbavu mmoja anakuja kuharibu mpira hapa, anakuwa ujinga huo. Sawa bwana. Naomba sana tafadhali. Naomba sana tafadhali, angalieni mpira jamani. Msiharibu mpira. Azam nashukuru sana. Azam ni namba moja. Azam namba moja katika mambo ya mpira.
Wanajitahidi kurekebisha, kuonyesha wa Tanzania.
Wanajitahidi kuonyesha ngaza vizuri mpira wetu toka umekuwa juu. Yanga GSM namba moja vile vile.
Safi sana.
Ame maintain timu kwa vizuri sana. Sasa anakuja kuharibu mpira nani huyu referee?
Refari.
Referee.
Engineer Katembo, ukipata nafasi ya kumshauri refari kutokana na malalamiko yako, kwa mujibu wa malalamiko yako, utamshauri kitu gani?
Baba mpe pointi zake, mpe pointi zake baba. Referee yule anamshauri kwanza akachezeshe ndondokapo ajifunze vizuri kwanza. Hilo ushauri wangu wa kwanza.
Yeah.
Kwa sababu yeye kila siku yeye kwa nini anapiga kelele yeye tu naye ajitathmini. Inatakiwa ajitathmini.
Yeah.
Inatakiwa ajitathmini yeye kama yeye. Kwa nini anapiga kelele yeye tu? Yeye kutoa macho ndio anaona ndio decision. That's a decision ile. Anatakiwa Unaona bwana?
GSM. GSM.
Katembo ubingwa,
GSM.
Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Bingwa.
Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Yanga hii unaifungaje?
Unaifungaje?
Salamu tena kwa Simba. Nishakupiga mara nne sasa hivi ndio ukome ukae pembeni.
Safari ijayo na ya tano tena.
Na mimi tena.
Waambie na ya tano tena.
Tumeshindikana. Kila siku ndio nakufunga tu. Mwanangu, wape salamu.
Bwana engineer, asante sana kwa interview yako. Ayo, naionaje? Ili nikujibu vizuri.
Sawa, Yanga unaionaje?
Yanga ni tamu kaka. Yanga ni tamu. Inafika wakati nikiambiwa nilale uwanjani na nikalale na mke wangu ndani, naona bora nilale kwa Mkapa.
Kulala na mke wako na kulala kwa Mkapa ili uiangalie Yanga ni bora ulale kwa Mkapa umwache mke wako nyumbani.
Hata mwaka mzima. Hata mwaka mzima.
Unampenda mke wako kweli?
Yaani si hata nisemeje. Saizi nikirudi yeye ndo ananisuguasugua zirangi, lakini kashaelewa kwamba mke mwenzie wa pili ni burudani ninazogewa na Yanga. Yaani nasikia raha hadi sielewi. Alafu kaka, kuna mtoto mmoja ana veleche sana, ngunili ngunili sana pale Simba. Aliulizwa siku mbili tatu nyuma huko akasema yeye Yanga hawajui, beki wa Yanga hawajui. Sasa salamu hizi afikishiwe, atoe tena tamko, Yanga anawajua au hawajui?
Yanga bingwa sio bingwa?
Yanga bingwa, uliza mara ngapi?
Simba akijitahidi sana msimu huu anamaliza nafasi ya ngapi?
Ya nne.